Gatura moriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani nione watu wa Gatura. Hey! Wewe soja, wachana na hao wananchi wakuje karibu bwana. Hao wananchi hawana problem. Si ndio? Basi ndugu zangu watu wa Gatura, mimi nilikuwa nimesema leo liwe liwalo, lazima nifike hapa Gatura, si ndio? Mimi nakumbuka nilikuwa hapa Gatura, si mnakumbuka? Nyinyi mliniambiaje? Mliniambia kulikuwa na jamaa mwingine alikuja hapa, alafu akafanya nini? Ah, nyinyi watu mko na maneno. Sasa leo basi mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo matatu ya muhimu. Si namna hiyo? Ya kwanza, mimi nimekuwa hapa Gatanga. Nilikuwa jana. Mimi nimepanga soko ya Ndonyonjero. Nimepanga soko ya Gatonyo, tumejenga. Lakini nikaambiwa ya kwamba watu wa Gatura hawana soko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni. Mimi nimekuja hapa na waziri wangu Alice Wahome. Na mimi nataka Alice hapa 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 kwa hii mahali hapa nyuma nataka tujenge soko. Mimi nawapatia milioni 75 ya kujenga soko ya watu wa Gatura. Gatura hoye! Na waziri, mimi nataka hiyo soko uende ufanye procurement, hiyo soko ianze in the next 1 month, na kufikia December mimi nataka kuja kufungua soko ya watu wa Gatura hapa. Gatura hoye! Gatura hoye! Mimi nimefika hapa tena leo kwa sababu watu wa wakulima wenu wa maziwa, hawa wakulima waliniambia ya kwamba wanataka milk coolers. Iko wakulima group mbili hapa. Iko cooperative ya Gatanga Highlands na iko cooperative ya Kiogoro. Hiyo ya Kiogoro. Sasa mimi nimekuja hapa na milk coolers 5,000 liters ya watu wa Gatanga Highlands, 5,000 liters ya watu wa Kiogoro. Na wameniambia ya kwamba wanataka wakienda na hizi milk coolers, wameniambia kwamba bado wanahitaji msaada. Si namna hiyo? Na kwa sababu mimi nimefika hapa na mimi naelewa mambo ya kilimo, mimi nawaongezea wewe chairman ya Kiogoro, mimi mnipatie account yenu, mimi nawapatia milioni 10, mwende mununue gari na mununue hiyo maneno ingine, biashara yenu iweze kusonga mbele. Neguo pia wewe muungwana wa Highlands, mimi pia munipatie account yenu wiki ijayo, mimi nawatumia milioni 10 kwa sababu mimi nataka wakulima wa hii Gatanga Island vile vile mutengeneze ile maneno mnataka, ndio kilimo iweze kuweka pesa kwa mfuko ya wakulima. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi watu wa Gatanga muliniambia nipange mambo ya kilimo, ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo nimepanga mambo ya kilimo sawa sawa. Wale wakora walikuwa wanatusumbua, wale mabroka walikuwa wanatusumbua, wale wa cartel walikuwa wanatusumbua, wa kahawa, wa fertilizer, wa mambo ya sukari, wa mambo ya chai, hawa mabroka wote tumewafukuza. Ile mbolea tulikuwa tunanunua 6,000, leo tumepunguza bei ni shilingi 2,500. Na tumesema hiyo mbolea ifike kila sehemu ya Kenya.
Ifikie wakulima wa kahawa, ifikie wakulima wa chai, ifikie wakulima wa mahindi, ngano, sukari na ile kilimo yote. Ndio sababu tuweze kuongeza mapato ya kilimo, tuondoe njaa na tuhakikishe pesa inaweka kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee msiendelee? Vile vile nyinyi mliniambia nipange mambo ya watoto wetu kusoma. Mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Gatura. Watoto wetu walimu walikuwa wachache. Tumeajiri walimu 100,000 kufikia sasa, na kabla ya Disemba mwaka huu nitaajiri walimu wengine 20,000, ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anaenda shule akose mwalimu shuleni. Neguo. Neguo. Vile vile tumeongeza madarasa shuleni. In 3 years tumejenga madarasa 23,000. Pia tumebadilisha ile funding model ya university, ndio watoto wetu wote hata wale wa kutoka jamii maskini wapate nafasi ya kusoma katika university, katika TVET, ndio dunia yetu iweze kwenda mbele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi niliwaeleza nitapanga mambo ya matibabu. Ile NHIF ya zamani, NHIF ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na pesa, watu wako na uwezo. Leo tumebadilisha tukasema tuweke bima ya serikali ambayo itajumuisha Wakenya wote, wale wako na kazi na wale wasio na kazi, wale wako na uwezo na wale hawana uwezo, wale wako na pesa na wale hawana pesa. Leo mambo ya SHA tumebadilisha kutoka NHIF tumeweka SHA. SHA sasa imefikisha hapa Murang'a watu 452,000 wamejiandikisha ndani ya SHA. Ile ya zamani ya NHIF tulikuwa na watu 20,000 peke yake wa kutoka hapa Murang'a. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Murang'a, kila mmoja wetu ujiandikishe kwa SHA, kila mmoja wetu ndio tuhakikishe ya atauza shamba yake ama auze ng'ombe yake ama mali yake atikulipa gharama ya hospitali. Tunataka hospitali yote, gharama ya hospitali yote ilipwe na bima ya afya ya serikali, ndio tuhakikisha kwamba kuna usawa kwa mambo ya matibabu ya wananchi wa taifa letu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Gatura hoye! Gatura hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi vile vile niliwaeleza ya kwamba tutafanya program ya affordable housing. Watu wengi hawakuamini, lakini leo hapa Murang'a, si hapa ni Murang'a? Huyu mama Alice Wahome, simama hapo waziri. Huyu waziri Alice Wahome, yeye ndiye anasimamia program ya mambo ya mashamba, program ya housing, program ya masoko, program ya hotels, program ya public works. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Murang'a ya kwamba kwa wizara ya Alice Wahome tumewapatia bilioni 27 ya affordable housing, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels ya vijana wetu. Tuendelee ama tuendelee? Hapa Murang'a tunajenga soko 25. Leo tunaongeza hii soko ya watu wa Gatura inakuwa soko 26. Tuhakikishe kina mama mboga wanafanya kazi mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, ndio kila biashara ya kila mtu iheshimike na kila mtu afanye kazi mahali pako na heshima. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Gatura hoye! Gatura hoye! Kuna barabara watu wa Gatura nimeambiwa inawasumbua. Hiyo barabara inaitwa nini? Inatoka hapa Gatura alafu inaenda mpaka Kiriwara. Kiriwara ni wapi? Ni huku. Mnasema hii barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka Kiriwara nitengeneze, na ile mpaka Kigio ambayo imesoma nyinyi miaka yote, si ndio?
Mimi nataka nisikie kutoka kwenu, si ndio? Mimi nataka kusikia kutoka kwenu. Ya kutoka Keruara kwenda Kigio tutengeneze. Hivyo ndio mnataka? Hebu nione wale wanasema hiyo barabara itengenezwe. Basi hiyo ndio amri yenu mpaka Wakogi, Wandohi. Ati mnasema Kiruara mpaka wapi? Wandohi. Unajua sasa, sikizeni, imenibidi nikuje niwaulize, si ndio? Kwa sababu yule mlikuwa mmechagua akuje aniletee, ako na kazi mingi, ako na kazi mingi anafanya, lakini si mimi nitafanya nyinyi, si mlinipatia kura zenu, si hiyo kazi nifanye? Sasa sikizeni niwaambie, hiyo ule contractor alikuwa pale nimemfukuza. Sasa nimetangaza kandarasi ingine, mimi kidogo ya wiki 3 hivi mimi nitarudi hapa na contractor niwajengee hiyo barabara, kwa sababu ni haki yenu na ni ahadi yangu. Gatura hoye! Gatura hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema nifanye hiyo kazi? Nifanye hiyo kazi? Jana pia nilifika hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Hawa viongozi wenu waliniambia watu wa Gatura, watu wa Gatanga hawajapata stima ya kufikia wananchi wote hapa. Bado tuko na wananchi wengi hawana stima, ni kweli ama si kweli? Kwa miaka 3 tumeweka stima watu kwa manyumba 37,000 hapa Murang'a. Lakini jana tumeanzisha mpango ingine ya kuongeza manyumba 14,000 tuweke stima kwa watu wa hapa Murang'a. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tufanye hiyo kazi? Hebu nione watu wa hapa Gatura, nione, nione, nione. Mnasema niendelee na kazi? Nipange mambo ya barabara, nijenge soko, nisomeshe watoto, nipange elimu, nipange matibabu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Gaturi mnasemaje? Ati Gaturi mnasemaje? Ati Gaturi mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Gaturi, nione tutam, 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 tutam.